Karibu tena kwenye somo jingine siku ya leo, na somo la leo linasema Yoshua adanganywa na Wagibeoni, na jua la simama. Wakanaani walikaa katika falme ndogo ndogo nyingi. Wakati huo wenyeji wa Gibeoni walipoona jinsi mataifa yanavyoyeyuka kwa Waisraeli, Wagibeoni walifanya mkutano na kutenda hila. Wakaenda kwa Waisraeli wakajifanya kuwa na ujumbe. Walichukua punda na magunia ya kuchakaa, viriba vya maji vikuukuu na vyenye viraka, viatu vilivyotoboka na kushonwa na nguo kuukuu. Tena wakachukua mikate iliyovunda. Walipofika kwa Israeli, walimwendea Yoshua na kumwambia kuwa wametoka nchi ya mbali sana na wangetaka wafanye agano naye kwanza. Yoshua aliwashuku kwamba wanakaa karibu na watawezaje kufanya maagano nao. Ndipo akasema, sisi tu watumishi wako tumesikia sifa za Bwana Mungu wako na hayo aliyowafanyia Wamisri na Sihoni na Ogu pamoja na raia wake. Wakasema viongozi wao wamewaambia kwamba wachukue vyakula na kwenda kuwalaki Waisraeli na kujisalimisha kwao. Yoshua kumuuliza Bwana au kweli na hawa Wagibeoni, na hivyo akafanya agano nao. Hata leo hiyo bado ni shida yetu. Tunafanya vitu bila kumuuliza Bwana na kwa njia ya sala na kwenda kinyume cha maagizo yake, na tukipata shida ndipo tunamrudia yeye. Baada ya siku 3 Waisraeli wakagundua kwamba Wagibeoni ni waongo, kwamba baada ya kusafiri siku 3 wakaifikia miji ya watu hao. Wana wa Israeli wakupiga Wagibeoni kwa vile walikuwa wameshawaapia kwa Bwana Mungu wa Israeli kwamba hawawezi kuwagusa hao. Wakuu wakawapa adhabu ya kuwa watumishi wao kwa kuteka maji na kupasua kuni kwa ajili ya mkutano wote. Yoshua aliwaita na kuambia, mbona mmetudanganya? Wao walijibu kwamba walikuwa na uoga, kwani walijua kuwa Bwana amewapatia nchi kama alivyowaamuru mtumishi wake Musa. Wakawa tayari kufanya kazi hii ya kutumwa. Tazama, sisi tu mkononi mwako, basi kama uonavyo kuwa ni vyema na haki kwako wewe kututendea, tutendee. Hivyo basi Wagibeoni wakateka maji ya mkutano na ya madhabahu kwa miaka mingi. Kule tu kufanya kazi kwenye madhabahu ni mbaraka, kwani waliona jinsi picha ya wokovu ilivyo. Na wengi wetu tunafikiri watu wa mataifa hawakuruhusiwa kamwe kuingia hekaluni, ila hapa tunaona walipata nafasi ya kumfanyia Mungu kazi kwa njia ya ajabu, kwani uwepo wa Mungu upo hapo. Mfalme wa Yerusalemu Adoni Sedeki aliposikia kuwa Yoshua ameushika Ai na kukaribia kabisa kama Yeriko, na wenyeji wa Gibeoni wamefanya amani na Waisraeli, japo mji wao ulikuwa mkubwa na watu wake wote walikuwa mashujaa, alituma ujumbe kwa wafalme wengine wanne. Jumla wakapata falme 5 za Waamori ili kuupiga Gibeoni. Wagibeoni walituma ujumbe kwa Yoshua kule Gilgali wakisema, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi utuokoe na kutusaidia. Bwana akampa ruhusa Yoshua kwenda huko. Basi Yoshua alitembea na jeshi usiku kucha na kuwafikia. Kisha Bwana akawatapanya, nao wakauawa, na wengine wakakimbia mbele ya Waisraeli. Wengine wengi zaidi walipigwa kwa mvua ya mawe au barafu. Vita ikiwa inaendelea, Yoshua akaona giza linaingia. Ndipo alipomwomba Mungu na kutamka, wewe jua simama. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia. Hata Waisraeli walipokuwa wamewashinda adui zao, ilitokeaje? Hatujui, lakini Mungu ndiye aliyeumba jua na hivyo anaweza kuliamrisha jua likasimama katikati ya mbingu.
Wala halikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Mwezi nao ukasimama, wala hakuna siku nyingine mfano wa hiyo siku za nyuma au mbele. Bwana kusikia sauti ya binadamu. Bwana aliwapigania Israeli. Mfalme pamoja na wafalme wengine watano wakakimbia, wakajificha kwenye pango la Makeda. Na Yoshua alipopata habari hiyo, aliwaambia wazibe mdomo wa pango kwa mawe makubwa. Yoshua aliwaamuru tena kufungua mlango wa pango, na wafalme watano wakaletwa na kuadhibiwa. Na hivyo Israeli ikamaliza na kupiga watu wote kwenye miji hii na hizi falme tano, yaani Yerusalemu, Hebroni, Lakishi, Yarmuthi na Egloni, zikawa za Israeli. Basi kila mtu aliyeishi wakati huo kule Palestina alijua kwamba jua limesimama. Mungu aliingilia kati. Yoshua na jeshi lake hawakuwa na nguvu, nasi tusijaribu kupigana vita vyetu kwa nguvu zetu wenyewe. Tumtumaini Mungu kwa uingiliaji kati usio wa kawaida. Je, unaamini kwamba Mungu bado anatenda miujiza? Basi mtazame yeye kwa imani. Ni Mungu atendaye muujiza huu mkubwa. Anaushuhudia kwamba uumbaji uko chini ya udhibiti wa Muumba. Shetani anatafuta kuficha kutoka kwa wanadamu ukuu wa Bwana katika ulimwengu, ili wakati ubinadamu unashirikiana na uungu, matokeo ni ushindi wa kudumu. Yoshua alifanya sehemu yake kama kiongozi na alitegemea kabisa ahadi ya Mungu kwake, naye hakuogopa. Yoshua alizungumza na jua nalo likasimama na mwezi ukasimama. Tunapotembea na Bwana katika nuru ya neno lake, tutatimiza yasiyowezekana. Bwana halegei na katika ahadi zake. Ombi letu la leo ni kwamba Bwana atupiganie vita vyetu, nasi tutasimama tuli na kuuona wokovu wa Bwana. Asante Bwana kwa kupigana vita vyetu na kwa ushindi, kwa kuwa Bwana ulikuwa tayari kusimamisha jua kwa siku nzima ili watu wako watimize kazi ambazo ulikuwa umewapa. Wewe uko tayari pia kufanya muujiza wowote unaohitajika ili kutusaidia kumaliza kazi ya kueneza Injili ulimwenguni. Anatamani sana kuona kazi imekamilika. Hebu tushirikiane naye. Yoshua akaigawa nchi baada ya mapigano kwa kila kabila. Walawi hawakuwa na urithi wa nchi, maana walikuwa na kazi ya kufanya. Wakaweka miji ya kukimbilia kwenye utaratibu ulio sawa. Lakini pia kwake yeye amuuaye mwenzake kwa bahati mbaya, wasingemtoa pale yule aliyeua mpaka kifo cha kuhani mkuu. Naye Yoshua mwana wa Nuni akapata urithi wa mji alioutaka katika vilima vya Efraimu uliokuwa mahame, akajenga na kukaa huko. Alionyesha kutokuwa na ubinafsi kwa kujichagulia vitu vizuri vizuri. Walawi nao wakapata mji mwishoni, wakakaa na wakawa na mifugo yao. Yoshua akasema halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lilokuwa jema ambalo Bwana alikuwa amelinena katika habari ya nyumba ya Israeli, yalitimia yote na hata kuzidi yale aliyoahidi. Kitabu cha Yasheri chapatikana mtandaoni na katika sura ya 88 kimeelezea jambo hili. Tumeona Kalebu akiwa na miaka 85 akiwa na nguvu zake akasema apewe mlima, Yoshua 14:12. Ahadi ambayo alipewa akiwa na umri miaka 45 ilitimizwa akiwa na umri wa miaka 85 kwa sababu bado alimpenda na kumtumikia Mungu. Soma kwetu ni kwamba kile ambacho Bwana ameahidi hakika kitatimia. Tunahitaji tu kuwa na subra, tumwamini na kumtii Mungu. Mapenzi yake hakika yatatimia. Binti yake Aska hakuogopa kumwomba babaye shamba, na baadaye aliolewa na mwamuzi Othnieli. Nasi leo tusisite kumwomba Baba yetu wa mbinguni Huo ulikuwa ni mpango wa Mungu kwa Israeli, kwa kila mtu apate kipande cha ardhi ili kuepuka umasikini na kujifunza kazi. Hatupaswi kujaribu kumwamuru Mungu katika maombi. Maombi yetu yanapaswa kuwa katika namna ya amri, bali yawe ni ya maombi, maombezi kwake yeye, ili ayafanye mambo tunayotamani kutoka kwake. Maswali: kwa nini Yoshua alidanganya? Adhabu ya Wagibeoni ilikuwa nini? Wafalme watano walikuwa wa mataifa yapi? Kwa nini jua lilisimama? Yoshua alisema Mungu ametunzaje ahadi zake? Ni kosa gani Yoshua na wazee walifanya? Waliamuaje kesi ya Wagibeoni? Wagibeoni walionaje kuhusu hili? Kwa nini ni muhimu kumuuliza Mungu cha kufanya na kumruhusu atawale kila jambo, hata lile dogo la maisha yetu? Basi Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.